Ya DJ ambaye hana kiwango. Tulizuia isipige mziki, naweza nikaitaja hadharani na akanishtaki. Segere pale pale. Kosa la Segere, DJ wake. Yule jamaa mwenyewe anapenda mziki, lakini yule DJ ndo ambaye amempoza yule mziki. Wale watu wa kanda kusini watakuwa wanajua. Ilikuwa kila ukipita pale unakuta yule DJ mchana usiku. Lakini alikuwa standard za DJ hana. Anachokifanya hakijui. Yeye saa 24 pale miziki, ukimwambia alimradi yunda. Katika watu ambao tulianza kutaka kuweka ndani kama madj alikuwa ni yule. Lakini bahati nzuri ikaja ikaingiliwa na mamlaka fulani, tukamwambia mwenyewe mshughulikieni yule DJ. Keshagombana sana hata lugha zake na polisi mbovu. Unategemea nini? Anamharibia bosi wake, ambapo sisi tulazimika tuzuie pale pasipige muziki. Ulikuwa unakuta saa 24 muziki. Ukiangalia ile chabaa ipo katikati ya mtaa. Shule haiko mbali. Sasa yeye anashindwa kuyafahamu hayo mazingira na yeye hajitambui, tumeizuia ile baa. Nafikiri watu wa Paje mnaijua. Baraza Sanaa wasaidie ma DJ. Hii hapa hichi kikao cha leo, maana yake mkiangalia sasa mkitathmini, nyote mlikuwa mna homa, Baraza la Sanaa litasema nini? Sisi mashauri yetu yale yale. Tiini agizo la Mheshimiwa Rais. Angalieni sheria zetu ambazo tunawakumbusheni kila wakati, kanuni zake, leseni zipo. Mkifanya kwa misingi hiyo, sidhani kama kutakuwa kuna ugomvi kwanza na wananchi. Mkijiongeza nyie vile, ndo shida inakuja, mtakuja kusema sasa Baraza la Sanaa halitupendi. Baraza la Sanaa mapenzi yetu maana yake ni nyinyi kusimamia miongozo ambayo tunawapeni. Ingekuwa sasa tunakupeni leseni halafu hatukupeni miongozo, hatukupendeni kwa sababu mtakuwa ovyo. Lakini tunawasimamia tena. Basi bahati nzuri tunavyopenda tunawatembeleeni huko, na wakati mwingine sisi tunapowatembeleeni tunacheza kwanza. Mimi mmoja nacheza kwanza, alafu ndo nakagua. Sio kwa jokes, walai, wakati mwingine mnapiga muziki mizuri. Kwa mzani hata Mheshimiwa Rais hapendi muziki. Juzi tu katoa ahadi. Kuna kikundi kimoja kinaitwa Raha Zamani. Kilikwenda sehemu, ilikuwa futarisho na mtesi sijui. Wakaburudisha pale, wakapiga nyimbo za Ramadhani, wakaimba vizuri, akaambia hivi ndio ninavyotaka, na nilikuwa sijui kama kuna mambo kama haya. Na akawaahidi nitapokuwepo katika maeneo mengine nitajitahidi na nyinyi muwepo. Anapenda sanaa, ndio maana yake. Lakini ipi sasa? Sanaa ambayo ina nidhamu, inafuata taratibu na miongozo. Vinginevyo ndo anasema sasa, hii itakuwa pollution, tuzuie. Ile ambayo haikufuata nini? Miongozo. Kokobelo anasema yeye ana leseni, ana eneo la wazi, yani ana eneo la ndani, yani amejenga, lakini wanakwenda askari wanaambia bwana, mwisho sasa. Naam. Si peke yako, hata pale Fuoni Lodge atakusema amejenga vizuri na nini, lakini mwisho saa 6. Na kuna eneo jingine nimesahau pale, sio nitaja, lakini ipo hivyo nao tunaambia mwisho sasa. Na kwa sababu gani? Bado eneo lile halijathibitishwa na Baraza la Sanaa kama ni sound proof. Na uthibitisho maana yake omba kwamba mimi nimejenga eneo langu, hii sasa ni sound proof, kwamba muziki wangu mimi hautoka nje. Baraza la Sanaa hawatopokea tu simu yako barua mpaka waje. Na wanapokuja Baraza la Sanaa haji peke yake. Tuna baadhi ya mambo hata kwenye sound proof yako wataalamu mbalimbali tuhusishe. Watu wa manispaa, watu idara ya usalama na usalama na afya mahala pa kazi, mambo ya hygiene hayo, harufu na vitu gani vyote vile. Tayari jeshi la polisi ili kuweza kubaini na kushauriana watu wangapi ambao watatosha manispaa. Baada ya hapo ndo tutajiridhisha kila mmoja na sisi kushauriana, mpeni leseni kwenye hizi vigezo. Mimi nikija tu peke yangu siwezi kutosheleza kusema kwamba hii ni sound proof, au Musa Fujo huyu akija peke yake hawezi kutosheleza. Lakini sisi tutakushauri kwamba hapa tengeneza sound proof. Tutaongeza wataalamu ili kuhakikisha kwamba viwango tunavyotaka hivyo, kwa sababu si vya sanaa tu sasa, mpaka maisha ya watu, usalama wao, tare, afya zao, yote ni mambo ya kuangalia ndani ya sound proof. Baada ya hapo, ndio maana tunasema tulizitembelea zile 9, Tuzikataa, nyingine tuzifanye.